By the way, venye Gaucho anaongea naye sio mzuri, lakini venye pia Peter Salasya pia anaongea pia sio mzuri, sio mzuri. Watu wa Western, ongeni na PK Salasya. Sisi kama watu wa Luo Nyanza pia tuende tuongee na Gaucho we. Hatutaki ujinga Kenya ya watu wawili peke yake. Haya, asante sana Omosh Jakababa for 1 hour. Mr. Speaker, nitaongea dakika moja tu peke yake. Mimi ningependa kuambia tu serikali, juu sisi tuko tu, hatujui tu kwa serikali, hatujui tuko position bado hatujui vizuri. Na kulingana pia baba yetu alikuwa huko Mombasa, kuna venye aliongea, bado tukaendelea kuchanganyikiwa zaidi.
Ako Sudan sahi. Ako Southern Sudan.
Tuko ama tuko. So mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, ningependa tu kuambia serikali ya William Samoei Ruto. Saa hii nimeona kiti ya IEBC iko vacant, na sisi kama watu wa Luo Nyanza, hiyo kiti kama ni pesa mingi tu bado watupewe tu, hatutakataa. Kama ni pesa mingi tupewe, tuta maintain juu tunajua mwenye wao anafanyaga zinafanyika hivyo, wataongea lugha moja.
Ni hao hao.
Serikali ya Kenya, mayouth hawana kazi, watu wamesoma na kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Na saa hii hatuwezi ambiwa ati Kenya kuna pesa. Pesa iko, serikali iko na pesa. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, tulikuwa tunaambiwa tukienda maandamano in one day Nairobi tumelose sijui ni 2 billion in one day. Imefika wakati pia vijana wetu wenye wamesoma pia waandikwe kazi. Ukiona kijana ameibia mtu, sio kupenda kwake, na pia wenye wako nayo pia wewe uko nayo, hatujakataa, uko nayo, uko na pesa ya kuenda kwa supermarket kununua kitu.
Ni njaa.
Tembea, enda tu na gari, chukua gari, enda nayo. Mtu anaona wewe umebeba Naivas, amekuona siku ya kwanza umepita tu, amekaa tu hapo.
Na ako na njaa. Na unamdharau. Hapo.
Mera dong sisi mingo tale
Ah, do.
sokoro warugi
Ah.
donga chumbi kando simu
Ah, wo. Chwed weche. Robelegi. Robelegi kwach.
anga chwad dhogi rumo mera
Kik igoya.
dong sisi mi wale kae
Aber, koro nyon.
marumbi.
Kela tiji.
Mr. Speaker, by the way, Wakenya wanaumia. Na saa hii ukiona mtu mwenye ako na 30 years, ukiona sura yake ni kama ako na 8 years.
Kweli
Ako na 80. Yaani sura yake imezeeka kushinda miaka yake.
imekuwa ngumu sana.
Bwana, kuna bwana serikali, Baba Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, andikeni watu kazi. Watu wanapata nafasi ya kuenda maandamano juu hawana kazi ya kufanya. Wewe unasema unaibia huko barabara, una hiyo hao vijana wanakuibia, hawana kazi ya kufanya.
Lakini walisema wanapeleke papers.
Ndio tunasema umeranga anga party ya dina manya saibo. Anga godhogi no.
Ndogo mara lo.
Nine wanga to hii. So nitie jamii no kachikre wangi. Ngana ngwa tema yao. Na sio ngana ilikuwa nimekuwa tu hapo. Nga God fubi no mera.
Kela tiji.
So wakati tulikuwa tunaenda maandamano, wakati tulikuwa tunaenda maandamano, wakati wa maandamano ulikuwa unaambia enda tu, lakini unaweza stukia umepewa fare yako ya kurudi. So Vijana waibi juu ya kupenda kwao. Serikali ya Kenya, peni vijana kazi. Watu wamesoma na hakuna kazi. Tuambie jamaa ukweli, sio unakuja hapa kuongea mambo ya ukabila. We mwenyewe familia yako wote wako kazi,
Na ploti.
unakuja bado mfumi no mena kula uteti watu wenyu. Sasa Raila hayuko Kenya,
Ako South Sudan.
ameenda South Sudan na kuna yenye anakuja nayo utastukia yenye. Tegea mageni, tegea breaking news, Raila kuingia Kenya tena. Kitu yoyote inaweza fanyika siku hiyo bado.
Ameenda ushago kwao. Si ni kwao. Si ameenda ushago kwao.
Mara
Unasumbua mwingine bwana, acha aongee.
ya mwisho nikimalizia,
Jamii yenye alikuwa anaongea wewe ulikuwa
I think tumeongea hapa mambo ya dabi ya Sunday, mambo ya dabi ya Sunday, masemeji on Sunday ni game, na kulingana venye vitu zinaenda kwa media sio mzuri, na tumekaa chini, kama ni sisi tuliwakosea, poleni,
Kama ni wa Kenya,
na kama ni watu wa Gabon waliokosea, tumeomba msamaha kwa watu wa Gabon. Ni kama watu wa Raila ndio waliwapiga, ndio walipiga Salasya. Tumeomba msamaha,
amani ikue.
tumeomba msamaha,
Tunaomba msamaha kabisa.
tumeomba msamaha,
Tumeomba msamaha kabisa.
tumeomba msamaha.
Na ni msamaha.
Juu mimi najua by the way, venye Gaucho anaongea naye sio mzuri, lakini venye pia Peter Salasya pia anaongea pia sio mzuri, sio mzuri. Watu wa Western ongeni na PK Salasya. Sisi kama watu wa Luo Nyanza pia tuende tuongee na Gaucho wetu. Hatutaki ujinga Kenya ya watu wawili peke yake.
Tuongee na Gaucho wetu.
Kenya ni kubwa.
Kwa sababu Gaucho ni wetu. Usithreaten Gaucho.
Kusina anga wana goya kola. Anga mate oji bwana. Baningene seche ma ji wuok te alinga kae.
Wuo kwachore.
To dako goye koka ji owuo mano go. Akuodhni gimoro.
Kiki kuodhi.
Akuodhni. Ya akuodhni, ya akuodhni.
Wakaita.
Ya ka kubi. Bia nyisi. Mr. Speaker, tunaomba tu amani. On Sunday tunaomba amani. Amani on Sunday sio siasa. Ni ball tunaenda. Tunaenda mpira, hatuendi vita. Hatuendi rally. Kama ni rally tunaenda etiyo siku ingine. Sio on Sunday. On Sunday ni derby. Gor na FC. Na tumeomba msamaha. Na hizi matusi zote tumekubali. Na sio matusi, mumetuambia, mlikuwa mnatuambiwa, mnatua Kiswahili hawa. Mlikuwa nasema hatujakatwa, ni sawa, tumekubali.
Hatujatayarishwa. Hatujakatwa
Tunazaa kila siku. Mimi Omosh 1 hour niko na watoto zaidi ya watoto 32.
na wanawake. We,
So mimi najua kitu yenye mwenye amekatwa anaweza fanya, mwenye hajakatwa pia anaweza fanya. So ni heshimu ifanye nini? Idumu.
heshima idumu.
Tuheshimu kiongozi wako na wewe pia uheshimu kiongozi wetu. Lakini mwanasiasa Asifanye tupigane. Ningependa kusema I'm sorry to say this. Ukiangalia venye PK Salasya anaongea, yake sio siasa. Yake unajua kuna venye sisi tunachukuliwa ni sisi raia, sisi ndio wabaya. Juu kulingana venye Salasya anafanya, Salasya anapiga TikTok yake. Salasya anapiga TikTok. Na sisi tumefanya nini?
Akipiga githeri.
Tumechukulia serious. Salasya anataka gift. Ako TikTok yake kutafuta unga yake kumsaidia.
Oh,
Na wewe unaweka Ujaluo na Ulu ya ndani. Sisi ndio wajinga. Tunapigana juu ya mtu mmoja. Atijaluo wetu, Muluya wetu, ubafu nini?
mashemeji wetu, mashemeji wetu,
Hakuna siku moja utakutana na mbunge Mama Lucy, hakuna. Ni wewe utapatikana. Na wewe unasema ati mimi ni Muluya, mimi ni Mjaluo, mimi ni FC, mimi ni Gor Mahia. Tutalala kwa kitanda moja. Mama Lucy.
Mama Lucy ama Kenyatta direct.
Hakuna siku hata moja utaona PK Salasya kando yake kilala. Na kwa Mama Lucy utapata huyu ni Muluya na huyu ni Mjaluo. Imefaa sisi ndio tutumie akili. Usikubali mtu akubebea akili yako. Kana akili yako. Ambie mwanasiasa, Salasya alikuwa mtu sana Raila. Mwambie tuende tusi Raila. Sio Wajaluo, Wajaluo, Waluya. Hatujaona vita. Mbona saa hii mtu mmoja afanye tupigane? Gaucho achunge mdomo yake. Salasya pia wewe. Wewe ni MP na tunakuheshimu kama MP. Lakini kuna vitu vingine pia unafikiria unapiga TikTok na kuna watu wanafanya nini? Wanachukulia serious. Kama PK Salasya anasema ati ni record, ni trend. Yeye mwenyewe anasema umrecord ati yeye na trend saa hii. TikTok sio TikTok. Wewe unaweka kwa akili yako. Unajipanga ati on Sunday ni vita. Kama unataka kupigana, yaani ulize kule Justina Chieng. Mpaka saa hii sikio yake moja ifanyi.
Kenya sio mamako bana.
So kesho sisi kama watu wa Gor na FC tunakuwa pa Jacaranda.